Sasa kama ulijua ni nini kinakufanya uniiteite kila saa vikao vikao, utafikiri tunataka tugawane mali za ukoo.
Na kwa taarifa yako nimeshapata bwana mwingine. Tunapanga kufunga ndoa. Shoga yangu, kuja nikwambie ukweli kwanza. Huyo kibwana wako mimi ananisumbua, kashanitongoza hadi nimkubalia atanioa. Jamani, ya kweli unayoniambia shoga yangu? Ndiyo, kwani uniamini mimi jamani shoga yangu? Nataka kuolewa mimi jamani, nampenda sana Kibona. Naona naumia sana shoga yangu. Ngoja nikwambie kitu labda kinaweza kukusaidia. Ni kitu gani hicho unataka kunishauri shoga yangu? Sawa, ngoja nijaribu.
Mama karibu, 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 hapo umefika mwisho wa shida zako.
Asante mganga.
Tawile, tawile, sema shida zako, hapa kuna lisiloshindikana.
Mganga, mimi nataka nifunge ndoa na mchumba wangu. Ameniahidi mwaka sasa, ananizungusha tu jamani mimi.
Hilo limekwisha mama, jiandae na ndoa. Sasa sema jina lake na unachokitaka sasa hivi. Sema, sema.
Anaitwa Kibona mganga. Nataka anipende, anioe na niwe wake tu.
Sawa mama, sawa, hakuna masharti kwenye hilo. Cha kufanya, nenda nyumbani usubiri masaa 5, kaa sebuleni uone kitakachotokea. Niachie mimi kazi, wazee wamekukubali.
Sawa.